Hakuna kitu kilichonisikitisha mimi miezi miwili iliyopita, nimeona kwenye TV, namalizia hapa. Mchungaji kutoka Moshi anachangisha kanisa, kaja kasema maneno matatu tu, matatu. Kasema, wapendwa, Bwana Yesu anakupendeni sana. La kwanza. La pili akasema, leo anajua mmekuja na hela. La pili hilo. La tatu akamalizia, la tatu kabisa akamalizia, akasema atakayetoa atakuja kunyakuliwa na Yesu. Wallahi wabillahi, kachangisha mpaka wanahesabu milioni 600. Milioni 600. Kani milioni 600. Tena nawaambia hapa ninapoongea nyinyi Yesu hamumuoni, namuona mimi peke yangu. Eti Yesu anamuona peke yake, wengine hawamuoni. Kishki aje siku moja na hutuba tu, aje hutuba. Maana wale wao wananunua mpaka papai milioni 7 mpaka 8. Anasema Yesu aliniletea usiku, alinikuta nimelala, akasema hata alinunua ili anakwenda naye katika uzima wa milele. Alafu wote wanaitikia amen. Tena wana nidhamu. Mungu hawana, kitabu hawana, mtume hawana, pepo hawana, motoni wanakwenda na hela wanatoa. Anasema Yesu ameniletea papai. Papai linanunua mpaka milioni 4. Siku moja tu Kishki ajichanganye, aje na ndizi aifiche huko. Alafu akasimama, asalamu alaykum Waislamu, msitoke. Leo nimemuota Muhammad. Watu watamsubiria kwa sababu anajua kumuota Muhammad imo. Watamsubiria tu shehe wao Kishki. La pili atasema lakini amenikabidhi na ndizi. Atakayetoa milioni 7 humu atakuja kumnyakua, atakwenda naye peponi. Utasikia funga milango. Yaani watu wanataka dalili. Umekutana naye wapi mtume wakati shamba la ndizi alikuwa hana? Watu wanataka dalili. Huu ndio Uislamu. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liul albab, kwamba Waislamu wana akili kutokana na kuenenda kwa mchana na usiku. Na ukiona siku ya kiyama mtu amekosa pepo, mwenyewe hakutumia akili. Kwa nini umeenda motoni? Alafu unaweza kuja ukapata bahati mbaya, maisha ya duniani yakawa hola, ukifika kaburini adhabu, ukifufuliwa na Allah finari jahannam. Duniani umekosa, kaburini umekosa, na akhera umekosa. Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Nikuombeni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na madhambi yetu. La mwisho, mtu we mwambie aya za kufa hakuelewi. Mwambie kaburini kuna nyoka hakusikii kabisa. Anakwambia we ulienda ulirudi. Sasa nataka nikupe taarifa. Kama ulivyokuwa tumboni hujijui, utakuja duniani. Ulipokuja duniani ukajua ulikaa tumboni, ndio siku itakuja kiama ghafla, alafu utajua kumbe nilikuwa duniani. Ndio siku ya mwisho. Buku siku linafungwa. Unataka utoe maelezo, pesa uliyopata kwa halali umeifanyia nini? Ulimpa nani na ulikusudia nani? Kweli nataka nikwambieni la mwisho, haya maneno haya nayotaka kuambieni ya mwisho, na kila mtu ayafanyie kazi. Uislamu ni kama vile makampuni ya simu. Huwezi kutumia simu mpaka usajiliwe. Na unakwenda unaochoa kadi yako ile, wanakusajili jina lako, alafu wanakuambia line yako iko okay, iko active. Unaweka hela, unapiga, unatuma message, unapigiwa, sijui nini. Ukianza kuifanya unatuma message huku na huku, ndio simu inakuwa active. Ukiacha, maana yake line inafungwa, haifanyi kazi. Ukipiga unaambiwa namba unayopiga imefungiwa. Na ndio vile Muislamu ukiswali, Uislamu uko active. Ukitoa, Uislamu uko active. Ukitoa sadaka, Ukifanya hivi, ukiacha, Mwenyezi Mungu anakufungia. Hata ukiombewa dua ukifa, unaambiwa namba mnayopiga imefungiwa. Ndio inavyokuwa. Kwa nataka nikuombeni Waislamu leo, sisi wachache tuliobaki hapa. Mnajua kwa sababu gani Allah ametuacha? Mnajua kwa sababu gani? Ametuacha kwa sababu tunajua huu muda Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa siku ya Kiyama. Tuseme inshallah. Nataka kuchangia msikiti wetu huu, na kila aliyeswali hapa atakayesimama akatoa, basi Mwenyezi Mungu ampe malipo yaliyokuwa mema. Semeni amin. Tukimaliza tutasoma bismillah 11 wote tusome bismillah 11, alafu Mwenyezi Mungu atazihesabu bismillah 11, atajua tuko wangapi hapa, 100, anazidisha 11 mara 100, kila mtu atakuwa amesoma bismillah kwa idadi hiyo, iwe ulinzi katika familia zetu. Tuseme inshallah. Al-Fatiha.